Asifiwe. Naomba mtu ambaye amechangamka angalau tu apunge mkono wake na na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Niko hapa mbele yenu kumshukuru Mungu kwa yote ambayo amefanya kwa muda huo nilioweza kuwa huko nilikokuwa. Amina. Cha kwanza namshukuru Mungu kunilinda njiani nilipokuwa natoka Arusha kuja huku Kahama. Nilisafiri usiku, nilifika hapa mida ya saa 10:30, ilikuwa siku ya Jumatano kuelekea Alhamisi. Baba, mama na wengine walikuwa kanisani, mimi nikafika kule nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza kunifikisha salama. Amen. Jambo la pili namshukuru Mungu kwa sababu gani? Nimefanya mitihani yangu ya semester ya kwanza, matokeo yakatoka yako vizuri. Sina shida yoyote kwenye matokeo. Na semester ya pili nimefanya testi, tunasubiria mtihani wa mwisho ambao utakuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Kwa tarehe 5 mwezi wa 5 ni trip ya field yetu ilianza. Nashukuru Mungu kwa sababu gani? Nilipangwa mbali nikafanya field, lakini kwa juhudi na maombi pia Mungu amefanya nimekuja hapa Kahama. Nilimtumia sana mtumishi wa Mungu hapa Boni, nilimpa barua yangu nikwambia nisaidie kuifikisha hapa Submarine Hotel kwa ajili ya field ambayo nitaifanya kwa muda wa siku kadhaa mpaka tarehe 28 mwezi wa 6. Nashukuru Mungu, kabla ya kufika pale nilikuja hapa nikaweka barua zangu hapa juu, nikamwambia Mungu naomba unisaidie ninapopeleka pale yule muhindi jamani asinisumbue, nachoomba tu asoma aelewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anaongea lugha Kiswahili na Kiingereza pia, lakini Kiswahili ndio hicho, mpaka ukae makini ndio muelewe. Amina. Na mshukuru sana Mungu. Pia nilipata shida kidogo kwenye upande wa macho nikiwa huko. Baada ya kumaliza mitihani yangu nikaenda hospitali kwenda kupima. Nimepima pale, kabla ya yote daktari akaniambia, ninachokushauri tu wewe, hebu mtegemee Mungu, muombe tu Mungu. Kwa sababu gani? Tunaweza tukafanya vipimo hapa tusipate matokeo yake au tusipate suluhu lake. Ni kweli tukafanya vipimo kama tulivyoweza kufanya na huyo daktari, hakuna chochote ambacho kilionekana, lakini macho yalikuwa yananiuma jamani. Namshukuru Mungu toka hapo, kwa sababu naye aliniambia nimtegemee Mungu. Kweli acha nimtegemee Mungu, lakini naiona neema ya Mungu kila siku, Mungu akinitetea. Kwa sasa nitakuwepo hapa field kuanzia sasa kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha mpaka tarehe 28, maana field ni tarehe 28 mwezi wa 6. Nitakuwa nikifanyia hapa Submarine Hotel. Nawakaribisha sana pale, tarajia kuitwa majina ya heshima ukija hapo. Nitakuita mkuu, bosi, mheshimiwa, karibu. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki sana. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza zaidi ya yote, kwa sababu Yesu amefanya, nasema asante.